Tears.
Haya, asante. Karibu katika kipindi chetu cha Futa Machozi. Sikiliza, Jumapili hii nakukaribisha tena kwa ajili ya hili kusudio, kwa wewe ambaye unasema umezingirwa na wingi wa matatizo, ni mtu ambaye unajikuta unalia mwenyewe, unahuzunika mwenyewe, na inafikia hata wakati unakuwa na yale mawazo ya kujiua. Sikiliza, Yesu ndio suluhisho, Yesu ndio jibu. Biblia inasema kuna afisa mmoja ambapo yeye alitumia imani yake. Alipokuja kwa Yesu akasema, mtumishi wangu nyumbani ni mgonjwa, na Yesu akamwambia nitakuja nimponye. Lakini yule mtumishi afisa akasema, wala haustahili kuingia nyumbani kwangu, wewe sema neno tu. Kwa hiyo Jumapili hii tutakwenda kutamka neno juu ya maisha yako kwamba maisha yako hayatabaki vile vile, kwa jina la Yesu Kristo. Uponyaji, baraka za familia, baraka za ndoa. Narudia tena, maisha yako tutakwenda kutamka neno na maisha yako hayatabaki vile vile. Tuungane Jumapili hii saa 4 kamili asubuhi hapa makao makuu kanisa la Universal Ufalme wa Mungu, tunatazamana na chuo cha ufundi VETA Keko, au unaweza ukafika kwenye matawi yetu mengine Ukonga, Yombo, Mtoni au Chanika. Fika pale na tutakwenda kutamka neno la baraka juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Tazama tunapopatikana na pia namba zetu za simu, uweze kutupigia simu, uweze kuzungumza na sisi. Njoo wewe pamoja na familia yako. Mungu akubariki, uwe na usiku mwema.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko. Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni. Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi. Kwa msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291. Narudia tena 0675352291. Tupo kuwasikiliza.
Unaweza ungana nasi katika ibada zetu kila siku kwa ajili ya maombi na maombezi, kusifu na kuabudu. Jumatatu, mkutano wa mafanikio, kuombea wafanyakazi, wafanyabiashara, wajasiriamali, wanafunzi, mapolisi, manesi, madaktari, madereva, mama ntilie, baba ntilie, wakala wa mashamba, viwanja, maduka, masomo. Ungana nasi kwenye ibada ya saa 12 asubuhi, saa 4 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 alasiri na saa 12 jioni. Jumatatu mkutano wa mafanikio, na Jumanne ibada ya uponyaji, muujiza na ishara, kuombea uponyaji, afya njema kwa watu wote, na wale wanaosumbuliwa na magonjwa mbalimbali wataombewa. Ibada saa 12 asubuhi, saa 4 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 alasiri na ibada kuu saa 12 jioni. Jumanne ni siku ya uponyaji, na Jumatano ibada ya Roho Mtakatifu, neno la Mungu, ibada ya kujifunza imani, ibada ya kujifunza neno la Mungu kwa undani zaidi, kusifu na kuabudu. Ibada saa 12 asubuhi, saa 4 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 alasiri na saa 12 jioni.
Alhamisi, ibada ya mahusiano, ndoa pamoja na familia. Unaleta picha za familia, nguo za familia ili zipate kuombewa. Ibada saa 12 asubuhi, saa 4 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 alasiri na saa 12 jioni. Na Ijumaa, maombi ya ukombozi, ibada ya kukombolewa kutoka kwenye vifungo mbalimbali, wanaoteswa na ndoto mbaya, majini, mapepo, nguvu za giza, laana, uchawi, wanakuja kuombewa ili wapate kuwekwa huru. Ibada ipo ya saa 12 asubuhi, saa 4 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 alasiri na saa 12 jioni. Na Jumamosi, mkutano wa yasiyowezekana, ibada ni saa 1 kamili asubuhi. Na Jumapili, katika ibada ya kukutana na Mungu, kusanyiko la watakatifu, maombi na maombezi. Ibada ya kwanza Jumapili ni saa 1 kamili asubuhi na ibada ya pili ni saa 4 kamili asubuhi. Ungana nasi ujipatie mema katika jina la Yesu. Wote mnakaribishwa. Ungana nasi katika ratiba hii ili ujipatie kilicho bora kwa imani. Wote mnakaribishwa. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu.